Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Zanzibar.
Hivi punde tumezindua yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, chini ya mgeni wetu rasmi, mpendwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Ningelipenda Watanzania wakapata taarifa kuwa mashindano yetu ya Qur'ani tukufu mwaka huu yapo insha Allah na yatafanyika mwezi ujao, mwezi wa tatu, tarehe 24 mwaka huu 2024, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Jumla ya nchi 19 zitashindana na washiriki 21 kutoka ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mgeni wetu rasmi mwaka huu si mwingine bali ni yule kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na zawadi kuu mwaka huu kwa mshindi wa kwanza, ambapo washindi watakuwa ni watano tu, top 5. Mshindi wa kwanza atajipatia dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Michezo kwa Sanaa na Utamaduni kwa kutupatia tena kwa mara nyingine uwanja wa Mkapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ibariki wizara hii ya michezo pamoja na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi Mkuu, Naibu Mkurugenzi Mkuu na mameneja wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, kushotoni kwangu nina yule mdhamini mkuu kwa miaka 4 sasa takriban mfululizo aliyevunja rekodi, maana kuwa mdhamini mkuu katika mashindano makubwa kama haya na kutoa zawadi kwa top 5 washindi watano, yahitaji moyo na yahitaji vile vile kujipanga. Si wengine ni ndugu zetu wa PBZ. Ningelipenda nimpe atoe neno moja kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na PBZ. Baada ya hapo, tuna taasisi mpya kabisa ya Kiislamu ambayo ni taasisi ya Hajj ambayo imejipanga mashallah kikweli kweli, nao pia ni katika udhamini wetu wa mwaka huu, taasisi ya Manasik. Na kuomba PBZ useme neno moja kama mdhamini mkuu.
Hafidh Abdullah Hassan ni mwakilishi wa PBZ kama ni mdhamini mkuu wa mashindano haya ya Quran ambayo yanasimamiwa na Al-Hikma Foundation. Ni mashindano makuu katika Afrika. Neno langu kama mdhamini mkuu PBZ, tunasema kwamba PBZ ni benki ya watu, chaguo la watu. Karibuni sana, na ni kwa sababu ni benki ambayo ina security, full security, kwa sababu ni benki ambayo iko chini ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni kwa hiyo ni benki ambayo ina security, lakini ni benki ambayo ina huduma nzuri na nafuu kabisa kuliko mabenki mingi kabisa ya Tanzania. Lakini si hivyo tu, PBZ Ikhlas ni benki ambayo haina makato ya mwezi. Makato yake ni service pale ambapo utafanya muamala, lakini haina makato ya mwezi. Kwa hiyo tunakwambieni karibuni sana PBZ, na tunafarajika na tunatafakar kuwa ni wadhamini wakuu katika wa Hikma Foundation katika mashindano haya. Ni kwa sababu tunapenda nchi yetu na tupo tayari kusaidia jamii mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanahusu nchi yetu, taifa letu la Tanzania. Tunaipenda nchi yetu. Allah ibariki nchi yetu, atubariki sisi PBZ, Al-Hikma Foundation na watu wote wa taifa hili la Tanzania.
Tumekusanyikia katika jambo la Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainawirishe nchi yetu, mashariki yake, magharibi yake, kuwa Ni nuru katika kuangazwa na Qur'an. Kiufupi sana, sisi ni Manasik al-Haji wal Umra, ni taasisi ambayo inajishughulisha na safari za kupeleka watu katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya ibada tukufu ya hija. Haifichikani kwa yoyote kuwa hija ni nguzo ya tano, lakini kwa yule aliyopewa uwezo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi alhamdulillah tumejipanga kuhudumia mahujaji kikweli kweli, kuwajali mahujaji kutokana na marika ya watu walivyo na kutokana na maumbile pia. Na pia alhamdulillah sisi mwaka huu tumejipanga kwa dola 5,800. Tutasafirisha watu kwenda haji kwa mwaka huu kwa dola 5,800, na alhamdulillah pia mwaka huu wameshatangaza pia safari zitaanza lini. Sisi tutasafiri tarehe 6 mwezi wa 6 na tutarudi tarehe 28 mwezi wa 6. Tutakaa kwa siku 23 katika nchi ya Saudi Arabia. Tutakaa siku 15 katika mji wa Makka na siku 6 katika mji wa Madinatul Munawwar. Na alhamdulillah Watanzania wengi wanapenda kukaa karibu na msikiti mtukufu wa Makka ili kupata daraja zake, kwa sababu daraja katika msikiti wa Makka ni kubwa kama ilivyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama walivyosifu wale wema waliotangulia kuonyesha ya kwamba swala moja katika mji wa Makka sawa sawa na swala laki moja katika sehemu hii, katika miji yetu hii tunaiishi. Na pia kikubwa kabisa ni kuwajali na kuwapa huduma iliyokuwa bora. Haya tu ndo tunayapata. Lakini pia kwa furaha kubwa ni tumetoa tiketi. Hii ni furaha kwa kuiheshimu Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza watu hawa wenye kuitunza Qur'ani, wenye kuilinda Qur'ani watapata daraja kubwa sana, na hali ya kuwa wakiwekewa mabawa na malaika wakilindwa kwa haya wanayofanya. Kwa hiyo tumetoa tiketi moja kwa sababu ya umra, na insha Allah tumeshamwahidi katibu wa Al-Hikma na tumeshamwahidi mwenyekiti wa Al-Hikma mwakani tutatoa tiketi ya haji. Mwaka huu tumetoa umra, lakini mwakani insha Allah tuko tayari kutoa tiketi moja kwa sababu ya hija, na alhamdulillah wametukubalia, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Takbir.
Mwisho kabisa tunawaomba wale wenye uwezo, kwa sababu hali ya Watanzania ni iyajulikana, wale wenye uwezo waendelee kuidhamini, kuiangalia Al-Hikma, kuangalia taasisi hii, waweze kuisaidia kwa namna yoyote, kuitangaza, kuipa chochote, na pia kuangalia pia wale wenye uwezo kuweza kuwalipia wale ambao hawana uwezo kwenda kuhiji. Wajazakumullahu khair wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La kwanza, kama nilivyotangulia kusema kwamba wenzetu wametukusanya hapa kwa jambo la kheri kabisa. Mwingine anaweza kuwa na tafsiri akaona ni jambo dogo, si mashindano ya watu kukariri Qur'an. Mwingine aliokuwa kuelewa wake mchache mdogo anaweza akaona hilo ndio na akalichukulia ni la kawaida sana, lakini analichukulia la kawaida ni kwa sababu hajui uzito wa hiyo Qur'ani yenyewe. Lakini atakayejua uzito wa Qur'ani atasema hili ni jambo kubwa sana. Na mimi ninavyoliona ukubwa wake, naliona ni kubwa kuliko shughuli yenyewe, kuliko tukio lenyewe, kwa sababu wazee wetu walikuwa wanatuambia, wanatufundisha, walikuwa wakitupitisha katika haya masuala ya dini, walikuwa wanatuambia. Sasa Mwenyezi Mungu katupa bishara hiyo ya kwamba tusiposhikamana na Qur'an, basi hata wakili wetu yeye ndio atakuwa kwenda mshtaki wetu, pale alipotuambia katika aya ya 30 ya surati Al-Furqan kwamba waqala rasul ya rabbi inna qaum ittakhidhu hadha al-Qur'an mahjura. Haya.
Aliyotuambia Sheikh Abdallah, au sivyo? Maana ndio yale nilochelea kusema mbele ya weledi. Lakini hiyo, kwa nini aseme hivyo? Ni baada ya kuona tulivyoangamia baada ya yote haya. Sasa ndio wanasema kwamba hawa wameharibikiwa kwa sababu gani? Waliihama Qur'an, hawakushikamana nayo. Kwa hivyo yeye anakwenda kuwa shuhuda wa hilo. Sasa hii ni dalili ya uzito wa Qur'an kwamba tusiposhikamana nayo tutaharibikiwa, na wewe kututetea yeye ndio atakwenda kuwa shuhuda kwamba mmeharibikiwa kwa sababu hamkushikamana na Qur'an. Lakini hata kabla hatujafika huko, mimi huwa nawaambia wenzangu mara nyingi, tatizo letu ni hivyo kwamba hatukushikamana nayo Qur'an. Lakini tungeshikamana nayo tena kwa yoyote duniani kusingekuwa na shida iliyoko leo. Tusingefika pahala, kwa mfano, hata sisi wenyewe Waislamu tunafarakana, tunagombana. Mnafanana kweli na Qur'ani kama baada ya miongozo yote iliyomo, inatokeaje, inawezekanaje mkafarakana? Kwa sababu kwa mfano ukichukua kitu kimoja tu kidogo cha kumaliza mizozo yote na mifarakano yote, kama kweli kila mmoja atashikamana na Qur'an, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu pia akatuambia kwenye aya 63 nadhani ya Suratul Furqan vile. Kwa hivyo wenzetu ambao wanatushajiisha, wanalishajiisha hili, wanalisimamia hili, wanalisimamisha hili, tuwape pongezi ya kiasi gani? Tuwashukuru kwa kiasi gani? Ndio maana nasema hatuna lugha wala kiwango wala kiasi cha kuweza kuwashukuru. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie kwamba awafikishe jambo la kheri la namna hili, waliendeleze kama wanavyoliendeleza, lakini lisambae liwe kubwa zaidi, ili hii ambayo itakuwa ni uokozi wa dunia basi liweze kufika kwa kila mtu, lisimame na dunia yetu iwe salama. Wenzetu wanafanya jambo kubwa sana kwa hakika. Kwa hivyo mimi nimalizie kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa juhudi yao hii, na sote tuna wajibu wa kuunga mkono kama tulivyojitokeza hapa, lakini na tuwatafutie na wengine zaidi wa kuendelea kuunga mkono kwa jambo hili kubwa ambalo wanali.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.